Matibabu ya huu ugonjwa ni very expensive. Dr. Kibeta ametuambia pale injection moja mgonjwa anayohitaji ni milioni 1. Anahitaji kwa muda gani? Kila baada ya muda gani? 30 days. Kwa hiyo kila mwezi ni hela ya Kenya milioni 1. Kwa wale ambao tukibadilisha kwa hela ya Tanzania ni milioni 20. Maana yake milioni 20 kwa hiyo dawa kila mwezi kwa mgonjwa wa namna hiyo, au milioni 1 ya Kenya kila mwezi kwa mgonjwa. Maana yake ni kwamba wagonjwa wanaopata huu ugonjwa bila msaada, they are condemned to die from the disease, kwa sababu hawatamudu. Na nina uhakika hata insurance itasita kuinsure hawa wagonjwa, kwa sababu maana yake kwa Kenya ni milioni 12 kwa mwaka na Tanzania milioni 240. Tulipata changamoto hapa ambazo ni lazima ningependa niziseme hapa kwa ajili ya kujifunza. Wakati huu mradi ulipokuwa unaanza, hizo dawa ambazo zimesemekana ni ghali sana, tulishindwa kuzitoa airport kwa muda na tukaingia hasara, ikawa ni hasara kubwa, nafikiri unaelewa. And that was a lesson kwamba lazima vitu vifanywe kwa namna tofauti. Kulikuwa na mchanganyiko kule walikotuma, huku tuliokuwa tunapokea, lakini at the end of the day zile dawa hazikufikia walengwa kwa sababu ya changamoto zilizotokea na zikawa zime expire wakati process ya kuziclear inafanyika. Lakini Dr. Stella ambaye ndiye alikuwa mratibu wa huu mradi hakukata tamaa. It was a huge disappointment, lakini tuliendelea na mpaka leo tumefika hapa tulipo. Kwa mtazamo wangu na ambao umesemwa hapa, ili miradi kama hii iweze kufanikiwa, inatakiwa watu ambao wako committed at every level. Hapa tumeona Dr. Stella anaratibu hapa, lakini anaratibu Tanzania, lakini katika vile vituo vyote ni lazima watu walioko kule nao wawe committed ili kusudi kuweza kufanikisha mradi wa namna hii.
Lipo tumaini. Tumesimama hapa kuleta matumaini na tunakutana hapa tukipanga mipango yenye matumaini makubwa. Tumaini kubwa la kwanza imezungumzwa katika taarifa hii ya kwamba tunakwenda kuwatambua wagonjwa wote. Tunakwenda kuwatambua kwa kuwaweka katika rejista ili tuweze kuweka mipango inayowahusu hawa. Jambo hili ni jambo kubwa, nasi tunaamini kwamba serikali zetu mbili kati ya Tanzania na Kenya itafanya swala hili vizuri zaidi kuweza kuwatambua na kuwaweka katika rejista wagonjwa hawa ili kuona namna bora ya kuwahudumia.
Niligundua mtoto wangu ana ugonjwa wa himofilia akiwa na miezi 4 alianguka. Kwa hiyo akavimba kichwani. Ule uvimbe ukawa unaendelea kila siku unaendelea kukua. Kichwa kikawa kikubwa sana. Kwa hiyo wakati madaktari wanahangaika kunitafutia matibabu, maanake kila walichokuwa wanafikiria ni nini, ilikuwa yani wakijaribu kumpa dawa zimsaidii. Kwa hiyo wakataka kujua ni nini zaidi, ndio wakanirifaa kuja Muhimbili ambako ni baada ya muda kidogo, lakini hapo nimefanya kwa ndogo. Nilikuja nikapimwa nikakuta mtoto ana ugonjwa wa hemophilia A, tena ni severe, lakini ndo nikaanza pia kupata huduma hapa Muhimbili.
Hemophilia haina tiba kwamba utatibiwa utapona, kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi na usioambukiza. Kwa hiyo kwa jitihada za hospitali ya Muhimbili na madaktari tunashukuru tunapata tiba, ingawa tiba ni gharama kubwa, gharama yake ni kubwa, ni vigumu kuweza kuhimili matibabu yake. Kwa hiyo changamoto kubwa tunayopata sisi ni kwenye matibabu. Kuna jamii nyingine hata ile pesa ya kuja kumuona daktari Anakosa, unakuta na watoto wawili watatu nyumbani. Kwa hiyo mwanaye anapopata shida, basi inabidi avumilie hivyo hivyo, labda apate msaada kama kuna mtu mwingine ambaye ana dawa anaweza akamsaidia na akapata matibabu nyumbani.